Filamu hii imetokana na kisa cha ukweli. Filamu yetu inaanza ndani ya gereza katika chumba cha upweke, yani solitary. Selo hizi zinawekwa mahususi kwa wafungwa wanaofanya makosa ndani ya gereza. Ndani yake aliwemo mfungwa mmoja aliyezohofu mno. Huyu ndiye PAPILLON, ama waweza muita Papi. Siku hii ilikuwa ni siku ya usafi, na ndipo chemba ya mlango inapofunguliwa, naye Papi anapitisha kichwa chake kusudi anyolewe, kwani huu ni utaratibu wa kawaida sana katika gereza hili la hatari. Na ilikuwaje basi mtu huyu akawa mahala hapa? Filamu inaturejesha nyuma, ni mwaka 1931 ndani ya jiji la Paris, Ufaransa. Papi alikuwa ni mtu wa mishemishe za mjini. Tunamuona akiiba baadhi ya thamani kutoka kwenye shefu moja wapo aliyoifungua na kisha anatokomea zake na thamani zile. Anapopelekea bosi wake Mafia Bwana Jini, anamueleza, una uhakika hizi ndizo almasi zote? Papi anajibu, bila shaka. Ndipo mafia yule anamkumbusha kanuni yao ya ukizingua huwa anakuzingua. Naye anampatia malipo yake na Papi anaelekea zake himahima kwa mpenzi wake. Anapomkabidhi mkufu wa vito mpenziwe na vipande vya almasi, hawakuangamua kuwa mtumishi mtiifu wa bosi wake alikuwa akiwatazama. Basi wapendanao hawa wanaambatana kwenda kuponda raha za dunia. Kunapopambazuka, askari wanafika nyumbani kwa Papi na kumtia mbaroni kwa kesi ya mauaji. Papi analalamika kuwa ni setup, naye mpenzi wake anajaribu kumtetea lakini haikufaa kitu. Polisi wanamchukua kijana Papi. Akiwa mahabusu, Papi anajenga ukaribu na kibaka aliyeitwa Julot. Anamueleza njia pekee ya kuweza kutoroka gerezani ni pesa, hivyo Papi ajitahidi azipate. Na wakiwa katika usaili, Julot anamueleza Papi habari ya kijana tajiri wa kuitwa Dega ambaye kila mfungwa anamtazama kumzuru kijana huyo ili kusudi akwarue pesa zake alizozificha katika sehemu zake za haja. Na ndipo serikali inawatangazia wafungwa wote kuwa wanapelekwa Amerika ya Kusini katika visiwa vya French Guiana, wengi wakiwa ni wafungwa wa milele gerezani kutokana na makosa mazito ikiwemo mauaji. Ndipo mhutubi anawatakia maisha mema huko waendako, ila anawasihi waisahau Ufaransa. Ndipo wafungwa wote wanaingizwa katika meli tayari kuianza safari hii ya kuzimu. Naye Papi akiwa sambamba na Julot anajitahidi kujiweka karibu na Dega akimwahidi atamsaidia kumlinda na kumtorosha gerezani iwapo tu atampatia pesa. Usiku unapoingia, naye Nyemera Bwana Triboulet anawaua wafungwa wenzie na kupora pesa walizozificha katika nyeti zao. Kutokana na unyama ule, Dega anakubali ofa ya Papi ila kwa sharti la kumlinda pekee. Na usiku unapoingia, Nyemera Triboulet akiwa katika mawindo kama ilivyo ada yake, anamfikia Dega, lakini papo hapo Papi anamuwahi na kumshushia makonde mazito. Nao askari wanapowasili wanawaamuru wafungwa wote wanyoshe mikono wakague wahusika wa fujo. Ndipo Papi anashtukiwa na anapelekwa katika sel za daraja la kwanza zilizomo katika meli ile. Siku kadhaa mbele, hatimaye meli ya wafungwa inatia nanga katika visiwa vya French Guiana. Naye Julot anajiumiza kusudi ili apelekwe hospitali. Baada ya kwisha kuhesabiwa, wafungwa wote wanashika njia moja kwa moja katika gereza la kifo kisiwani hapo lenye jina Camp de la Transportation. Naye Bwana Jera anahutubia, ukiwa hapa sahau kutoroka kwa sababu tutakuua, na kama utaweza msituni utakufa kwa njaa, na baharini kuna papa wanayo njaa nao hawatokuacha. Na kama ukitoroka mara ya kwanza tutakushika na kukuweka miaka 2 ndani ya solitary, selo zenye upweke. Ukitoroka tena utakula miaka 5 solitary. Na kama utatoroka tena tutakutelekeza mazima katika kisiwa cha mashetani, ila ukiua nawe utauawa. Baada ya hapo ndipo Papi anajaribu kumuhonga nyapara kusudi wasipewe kazi zenye sulubu, naye Dega anastaajabika sana ule wakati inapombidi ajisaidia zarani kusudi aweze kutoa pesa katika nyeti zake ndipo walipie. Usiku unapoingia wafungwa hufungwa pingu miguuni. Ni mateso yaliyoje haya! Hatimaye mlio wa risasi inasikika na Papi anajua fika huyo ni Julot ndiye anayejaribu kutoroka. Hatimaye asubuhi Dega na Papi wanapewa kazi ya hospitali, lakini askari mmoja anamtambua Mr. Dega. Anakumbuka ubaya aloutenda kwa dada yake anaitwa Badi. Anaamuru wapelekwe ruti zero kwenye kazi ngumu waliokuwa wamehonga kuikwepa. Kazi zile za harubu za kila siku kati ya Papi na rafikie zilifikia wakati zikamwelemea Mr. Dega, kwani yeye alikuwa ni mtu asiyehimili kazi ngumu kutokana na utajiri wake.
Ndipo hapo walijenga ukaribu na pandikizi Bwana Seila, naye anajiunga na Papi katika kusuka mpango kabambe wa kutoroka gerezani hapo. Na ndipo Papi anaelewana na Bwana Smaga kuwa pindi atakapotoroka atampatia boti kwa mabadilishano ya pesa noti 5,000. Maisha ya Papi na Dega gerezani yanakuwa ya kuparangana na mapigano. Hii yote ni kutokana na Papi kumuhami Mr. Dega toka kwa maharamia mbalimbali gerezani hapo. Na ndipo Dega anamweleza Papi sasa si ulinzi pekee, ameamua kutoroka kwa sababu haoni tena salama ya maisha yake iwapo kama atasalia gerezani pale. Moja ya asubuhi wafungwa wanaitwa paredi na analetwa Bwana Julot aliyekuwa amejaribu kutoroka siku kadhaa zilizopita. Kutokana alikuwa amesababisha kifo cha askari, naye hatimaye anakatwa kichwa. Kutokana na Papi kuumizwa sana na kile kifo, ndipo Bwana Jela anamteua yeye kwenda kutupa ule mwili. Wanashirikiana kuubeba mwili ule. Kutokana na uchungu, Dega anaishiwa nguvu za kubeba. Hatimaye askari anamwadhibu Dega kwa mijeredi, naye Papi anaokota jiwe na kumtandika yule askari. Kisha anatorokea msituni na kuanza kukimbia. Mwishowe anajitosa mtoni kukwepa risasi zilizokuwa zikimwandama. Usiku unapoingia, anaelekea pwani, anamkuta Bwana Smaga akimsubiri. Anapomhoji kuhusu pesa, anasema hana. Anamuweka chini ya ulinzi akimwambia, kama huna pesa, Bwana Jera atanilipa mara mbili tukikupeleka. Basi kunapopambazuka anarudishwa tena gerezani kama ilivyo ada. Hatimaye Papi anapelekwa fungo katika selo za St. Joseph zilizotawaliwa na upweke na ukimya. Huko itamjuzu kutumikia miaka miwili. Akiwa humo aliishi kwa mateso ya njaa, na moja ya siku yule askari aliyemjeruhi kabla anaingia katika selo hiyo kuja kulipiza na akamwadhibu vya kutosha Papi, kisha akaondoka zake. Naye Dega aliweza kumwandaa mtu wa kumtumia nazi Papi kila uchao ili iwe kama chakula, na hii ikawa ni nafuu kwa Papi asiweze kufa njaa. Siku na miezi inasonga, zoezi likiendelea, walakini siku moja mtu yule anayepeleka nazi aliweza kubambwa. Kutokana na kipigo, mtu yule anapoteza maisha, Papi akishuhudia, na zoezi la nazi linakomea hapo. Kutokana na kosa hilo, Papi anaposhindwa kumtaja aliyekuwa akimpelekea nazi, anaachwa tena kumalizia mwaka mmoja uliobaki kukaa mahala mule. Mateso na njaa vinarejea tena kwa Papi, anazohofu isivyo kifani. Na ndipo ile siku ya usafi inapofikia, Papi kunyolewa, ikirejelea mwanzo kabisa wa filamu yetu. Papi anapata kushuhudia miili ya wahanga wenzie walioshindwa kuhimili ikitolewa katika selo zingine baada ya kujifia zao. Ilifika wakati Papi alidiriki kujiua, lakini Mungu alimlinda. Siku zikasonga na hatimaye Papi anamaliza muda wake na anatolewa katika selo zile akiwa ni mdhaifu mno. Naye Dega aliyekuwa kapata nafasi ya kuwa masijara kwa mkuu wa gereza anamtembelea rafiki yake kipenzi Papi aliyoko hospitalini. Nako mpango mpya wa kutoroka unasukwa, akihusishwa pia pandikizi Bwana Sela. Naye Papi anatumia udhaifu wa nyapara anayependa kumbaka kijana mdogo Machuret kutoroka hospitalini hapo. Siku ya Jumamosi usiku, siku hiyo kulikuwa na tafrija fupi pale gerezani. Vijana wanne wanatumia nafasi hiyo kutoroka gerezani hapo, huku Papi na Dega pamoja na Sela wakiongoza ujasusi huo. Wanafanikiwa kulipia boti, huku Dega akimsisitiza Papi pesa ile ndicho kiasi chake cha mwisho alichosalia nacho. Basi wanne hawa wanatokomea baharini. Kunako safari ile wanakumbwa na zoruba, na ndipo Nyemera Seila anadhamiria kumtosa baharini Mr. Dega ili kupunguza uzito. Kutokana na Mr. Dega kutokuwa na msaada, kwani alikuwa na majeraha mguuni, shauri ya kuruka vibaya wakati wa kutoroka, ndipo ugomvi unaibuka katika ile boti ndogo. Papi na Machuret wanadhibitiwa na Mr. Sailor, na ndipo Dega kwa mara yake ya kwanza anadiriki kumuua Sela kwa kisu, kisha wanamtosa baharini. Sasa safari ni ya watatu. Wanapambana na hali ngumu ya bahari, mwishowe wanafika katika pwani ya Colombia. Wenyeji wanaonyesha kuwatambua wapi wanakotokea, ndipo Papi anamshauri Dega na Machuret watoweke eneo hilo. Wanaposita, ndipo Papi anakata shauri kuondoka mwenyewe. Akiwa njiani anaona kundi la askari magereza likija uelekeo wa kule alikotoka, ndipo Papi anarejea mkuku mkuku Kwenda kuwapasha habari wenzie, lakini bahati mbaya inampata Machuret, anatandikwa risasi ya moyo na kufa papo hapo. Naye Papi na Dega wanakamatwa na ndipo wanapogundua wameuzwa na mwenyeji wao sista wa kanisa. Hatimaye wanarejeshwa tena gerezani. Papi anatumikia tena katika selo za upweke, naye bwana jela anastaajabu iweje Papi aweze kutoboa miaka 5 katika selo zile pasipo kupatwa na umauti. Na baadaye anapelekwa katika kisiwa cha mashetani. Hakika huko hakuna tumaini la kuishi, wafungwa wote wamedata. Chakula pekee katika eneo hilo ni nazi, na hakuna tena ulinzi wa askari kwa sababu hakuna namna yoyote ya kutoroka. Ndipo Papi anapokelewa na Dega, naye alikuwako huko toka tu kukamata kwao, kwani bwana jela aliamuru apelekwe huko moja kwa moja. Maisha mapya yanaanza, ndipo Papi anagundua nazi zinaweza kuelea. Anapata wazo la kutoroka kisiwani hapo. Kwa kushirikiana na Dega anafunganisha mafurushi ya nazi katika gunia, kisha anazitosa baharini. Ni kweli zinaelea, lakini Dega anasita, na ndipo marafiki hao vipenzi wanaagana, na huo ndio unakuwa mwisho wa kuonana. Naye Papi anaidiriki tena bahati yake baharini, mara hii akiwa mwenyewe tena kwa tumaini dogo la kuishi. Hatimaye ni miaka mingi inapita, sasa ni mwaka 1969. Papi ni mtu mzima, yumo ndani ya ndege akiangalia bahari ile iliyomtesa. Anarejea Ufaransa, lakini anajitambulisha kuwa kwa sasa yeye anaishi Venezuela, na anakabidhi nukuu na kumbukumbu zake kwa kampuni ya vitabu kusudi wachapishe kitabu cha historia ya maisha yake, huku akikiri mkewe ndiye kamhamasisha iandike hadithi yake. Na anapoulizwa ile kweli ni hadithi yake, anajibu ni hadithi ya watu wengi, lakini yeye akiwemo. Kitabu cha Papi kilikuja kuwa hadithi nambari 1 sokoni na kuuza zaidi ya kopi milioni 13, na kilifanikiwa kufasiriwa kwenye lugha zaidi ya 30 duniani kote. Na huu ndio mwisho wa filamu hii ya Papi. Naitwa Ibrahim Salim.